بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، tunaendelea kukidurusu kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYSSAR, na tupo kwenye mlango wa as-salah ambao ni mlango wa pili au ni sehemu ya pili ya mlango huu. Na kwenye majlisi iliyopita, sehemu ya pili ya kitabu, kwenye majlisi iliyopita tulianza kuzungumzia swala za sunna, na katika yale tuliyoeleza kwenye majlisi hiyo tumeona kwamba swala za sunna zimegawanywa sehemu mbili kuu: swala zilizowekewa nyakati maalum na swala ambazo hazijawekewa nyakati maalum. Tukaanza kuizungumzia sehemu ya kwanza, bi maana as-salawatu al-muaqqata, swala zilizowekewa nyakati maalum ambazo zinaitwa an-nawafilul muqayyada. Hapo tukaitaja sunna ya ar-rawatib, zile rakaa 10 au rakaa 12 ambazo zinaingia kwenye qablia na baadia. Tukaeleza kwamba utaratibu wake ni rakaa 2 kabla alfajr, rakaa 4 kabla dhuhri, rakaa 2 baada dhuhri, nane hizo, rakaa 2 baada almaghrib na rakaa 2 baada alisha. Hizi jumla yake ni rakaa 12, zinaitwa as-sunanu ar-rawatib. Na Mtume alayhi salatu wassalam kama tulivyoona ametoa bishara kwamba yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuswali hizi rakaa 12 basi Allah azza wa jalla atamjengea nyumba peponi. Baada ya hapo tukahamia kwenye swala nyingine kwenye aina hiyo hiyo ya kwanza, an-nawafilul muqayyada. Tukaanza kuizungumzia sunna ya witr, tukaeleza hukumu yake, fadhila zake pamoja na wakati wake. Hukumu yake tumeona witr ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, na wakati wake ni baina salati al-isha mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli. Lakini kama tulivyoona, kwa yule ambaye anajimudu kuamka usiku wa mwisho ni aula zaidi akaichelewesha akaiswali usiku wa mwisho kama alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam kwamba ifanyeni swala yenu ya mwisho kuwa ni swala ya witr. Na yule ambaye anahisi atapata ugumu kuamka muda huo, basi anaweza akaiswali baada al-isha kabla an-naum, kabla ya kulala. Lakini kadhalika tukapata fursa ya kueleza kwamba swala ya witr ndani ya usiku mmoja ni moja, la witrani fi laila, hakuna witri mbili ndani ya usiku mmoja. Lakini inafaa kuswali ndani ya usiku hata kama ulishaswali sunna ya witr. Na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema ifanyeni swala yenu ya mwisho kuwa ni witr, ni maneno yanayoonyesha kupendeza na wala haina maana kwamba haifai kuswali baada alwitri, la, inafaa. Tumeona kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe alishawahi kuswali baada alwitr, kadhalika bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, fadalla dhalika ala jawazi salati ba'da alwitr kama dhakara alfuqaha. Hii ikawa ni dalili kwamba inafaa kuswali baada ya witr kama walivyoeleza wasomi. Kwa hiyo leo tukiwa tunamalizia kipengele kilichosalia kwenye sala ya witr ni kipengele cha sita, almas'alatu sadisa, kipengele cha sita, sifatul witri wa adadu rakaatihi, namna ya kuswali witr na idadi ya rakaa kwenye swala ya witr.
Witri inaswaliwaje na rakaa zake ni ngapi? Qala alwitru aqalluhu rak'atun wahida, witri kwa idadi chache ni rakaa moja, yani uchache wake ni rakaa moja. Unaweza kuswali rakaa moja iliyojitegemea kwa nia ya witr na ikawa imesihi na tayari umeingia katika wale wanaoswali witr. Lihadithi Ibn Umar wa Ibn Abbas radiyallahu anhum marfu'a, kwa hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas, Allah awaridhie wote, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema alwitru rak'atun min akhiri al-layli, swala ya witr ni rakaa moja inayoswaliwa mwishoni mwa usiku. Qala wa lihadithi Ibn Umar al-madi qariban, lakin kadhalika kwa hadithi Abdullah ibn Umar ambayo imetangulia katika majlisi iliyopita, salla rak'atan wahida tutiru lahu ma qad salla, ameswali rakaa moja ambayo inamfanyia witr idadi ya zile ambazo alikuwa ameswali kabla dhalik. Kwa hiyo hii ni idadi ya chini ya rakaa za witr. Unaweza ukaswali rak'atun wahida na ikawa tayari umeshaisibu swala ya witr. Qala wa yajuzu alwitru bi thalathi rak'atin, lakini pia inafaa witr kwa rakaa tatu. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana yusalli arba'a. Kwa hadithi ya Abi Aisha radhiyallahu ta'ala anha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasali sala za usiku arba'a, nne. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, jinsi zilivyokuwa nzuri na ndefu, usiulizie uzuri wake na urefu wake. Thumma yusalli arba'an, kisha anasali nne tena. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, bimaana alikuwa anaswali vizuri na zilikuwa ni rakaa ndefu. Thumma yusalli thalathan, kisha anahitimisha kwa kuswali rakaa tatu, bimaana hizi tatu zote zinahesabika kuwa ni za witr, kama tunavyofanya wengi kwenye salatu tarawih, nne kidogo kuna kabreki, alafu nne nyingine, alafu zinamaliziwa tatu za witr. Tayib, hizi tatu zinaswaliwa kwa namna gani? Qala watajuzu hadhihi thalath bisalamaini, hizi tatu inafaa kuziswali kwa salamu mbili. Nini maana ya salamu mbili? Hii assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, hii ni moja hii, sawa sawa. Kwa hiyo lugha ya salamu mbili hapa ni kutoa salamu mara mbili kwenye rakaa mbili za kwanza salamu, unasimama unamalizia rakaa moja salamu. Watajuzu hadhihi thalath bisalamaini, na inafaa kuswali hizi tatu za witr kwa salamu mbili. Lianna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kana yusallimu min rak'ataini hatta ya'mura bi ba'dhi hajatihi, kwa sababu Abdullah ibn Umar alipokuwa anasali witr baada ya raka mbili anatoa salamu, na mara nyingine kama ana kitu anahitaji anaagiza, toa salamu, lete maji, labda lete hiki lete kile, kama maji anakunywa, alafu anasimama anamalizia rakaa moja. Qala watajuzu sardan bitashahhudin wahidin wa salamin wahidin, na inafaa kuziswali kwa pamoja. Kwa namna gani? Kwa tahiyatu hii moja na salamu hii moja. Salamu moja maana yake salamu mara moja. Salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, hii ndio mara moja inayokusudiwa hapa. Watajuzu sardan bitashahudin wahidin wa salamin wahid, inafaa kuziswali kwa mkupuo kwa kikao kimoja cha tahiyatu na salamu moja. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوتر بثلاث لا يقعد إلا في آخرهن، والحديث أخرجه النسائي والحاكم والبيهقي رحمة الله تعالى عليهم.
Anasema Bi Aisha, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam anasali witr kwa rakaa tatu, hakai isipokuwa kwenye rakaa ya mwisho. Bi maana ile rakaa ya pili hukai tahiyatu, unainuka moja kwa moja. Kwa nini? Hatta la tushbiha salata almaghribi, ili isishabihiane na sala ya maghrib. Sala ya maghrib baada rak'atayn tunakaa tashahud alawwal bila ya kutoa salamu, tunasimama kwa ajili ya kumaliza rakaa ya tatu. Kwa hiyo tayib, witri inaswaliwa tatu, lakini si kwa namna inayofanana na witr na maghrib. Bimaana hapana kikao baina ya rakaa ya pili na ya tatu. Qala waqad naha sallallahu alayhi wa alihi wasallam an dhalik, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amelikataza hilo, bimaana tusiswali witri inayoshabihiana na maghrib. Hadithi inipokea al-Imamu ad-Daraqutni, al-Hakim, al-Baihaqi kwa sanadi ambayo ni sahihi kama alivyosema al-Imamu adh-Dhahabi na kaafiki na Ibn Hajar akasema ina masharti ya sahihi mbili, yani mashekhe wawili. Tayib. Kwa hiyo rakaa tatu tunaweza tukaziswali mbili salamu alafu unamalizia moja, au tunaweza kuziswali zote kwa pamoja kwa kikao kimoja na salamu moja. Qala wa yajuzu alwitru bi sab'i rak'atin wa bi khamsin, na pia inafaa kuswali witr kwa rakaa saba na rakaa tano. Unazigawaje hizi? La yajlisu illa fi akhirihin, inafaa kuswali witr rakaa saba, hakuna tahiyatu isipokuwa kwenye rakaa ya mwisho. Na inafaa kuswali witr rakaa tano, hakuna tahiyatu isipokuwa kwenye rakaa ya mwisho. Yani unaziswali saba rakaat sardan au khamsa rakaat sardan. Ushahidi uko wapi juu ya hili? Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Bi Aisha Allah muiradhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli min al-layli 13 rak'a, Bwana Mtume usiku alikuwa anaswali rakaa 13. Kuna riwaya ya 11 na kuna riwaya ya 13. Yutiru min dhalika bi khamsin, katika hizo za witri zinakuwa ni rakaa tano. Kwa hiyo kuna zile nane alafu tano za mwisho. La yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, hakai kwenye hizo tano kwenye rakaa yoyote isipokuwa rakaa ya mwisho. Kwenye rakaa tano za witr anakaa kwenye rakaa ya tano ambayo ni ya mwisho. Kwa hiyo inawezekana na wewe ukaswali witr khamsa rakaat, ya kwanza ukaunganisha na ya pili na ya tatu na ya nne, kwenye ya tano ukakaa tahiyatu kisha ukatoa salamu. Hii ni riwaya ya rakaa tano za witr. Saba riwaya yake iko wapi? Qala wa lihadithi Ummi Salamata radhiyallahu anha, lakini pia kwa ushahidi wa hadithi ya Ummu Salama radhi za Allah zimwendee, anasema Ummu Salama mama yetu huyu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yutiru bi sab'in au bi khamsin, Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine alikuwa anaswali witr rakaa saba na mara nyingine anaswali witr rakaa tano. La yafsilu bainahunna bitaslimin wala kalam, hazitenganishi hizi rakaa tano au saba kwa salamu wala kwa maneno, bimaana zinashikana. Rakaa ya mwisho kama ni ya tano au ni ya saba, kaa tahiyatu, anatoa salamu, inakuwa khalas. Kwa hiyo hapa tuna namna takriban nne za kuswali salat alwitr, au tuna rakaa sehemu nne. Tuna rakaa moja, tuna rakaa tatu, tuna rakaa tano, tuna rakaa saba. Tayib, unaweza kuswali kama tulivyoona hizi tano, kama umenuia zote ni witr, unaweza ukaziswali pamoja.
Saba umenuia zote ni witri, unaweza ukaziswali pamoja, jaiz. Kadhalika tatu unaweza kuziswali pamoja, kama ambavyo hizi saba na hizi tano unaweza kuziswali kama zinavyoswaliwa tatu, bimaana mbili salamu mbili salamu, alafu unahitimisha na moja. Tano hizo, mbili salamu mbili salamu mbili salamu, unahitimisha na moja, saba. Na hii ni kwa ruhusa tuliyopewa na Mtume alayhi salatu wassalam kwamba salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subha salla rak'atan wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Kwa hiyo kanuni hii inaweza kufanya kazi kwenye rakaa tano, inaweza ikafanya kazi kwenye rakaa saba, mbili mbili moja, mbili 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 moja, na unaweza ukaziswali kwa pamoja kama tulivyoona kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha na hadithi ya Ummu Salama. Tayib, Bi Aisha na Ummu Salama ndio waliopokea habari hii, na hii ni dalili kwamba Mtume alayhi salatu wassalam sala zake za usiku alikuwa anaziswali nyumbani kwake, kama tulivyoona kwenye swala hizi za kablia na swala za baadia. Amesimulia hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, lakini kwenye kipengele cha rakaa mbili kabla alfajri, kwenye zile sunan rawatib, akasema Abdullah ibn Umar, fahaddathatni Hafsatu annahu kana idha tala'a alfajru wa adhana almuadhdhinu salla rak'atayn. Akanasimulia, akanielezea bi Hafsa binti Umar zawju nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa mtume alikuwa inapoingia alfajiri ya kweli na adhana ikaadhiniwa anaswali rak'atayn ambazo ni rak'atai alfajri au rak'ata alfajri, rakaa za alfajiri qablia taban. Na hakika katika mambo ambayo yanaleta uhai kwenye nyumba ni pamoja na kufanya ibada mbalimbali ndani ya nyumba, ikiwemo ibada ya sala. Na kwa mwanamme ni swala za sunna ndizo zinazokusudiwa, qablia, baadia, kama mazingira ni karibu na nyumbani. Swala nyingine za sunna, salatu duha, salatu alwitr, unaweza ukaziswali nyumbani. Hakika hii inaleta uhai katika nyumba na inaifanya nyumba kuwa ni nyumba ya ibada, ili isishabihiane na makaburi, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, la taj'alu buyutakum maqabir, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Makaburini hapasaliwi, makaburini hapasomwi Qur'an. Kwa hiyo sallu fi buyutikum, swalini katika majumba yenu. Na ndiyo maana hata sala ya faradhi inapotokea kuna dharura, mvua au mfano wake, muadhini kuna sehemu anasema sallu fi rihalikum, swalini majumbani mwenu, swalini kwenye makazi yenu. Kwa hiyo uwe na muda kama ambavyo unapata muda msikitini kuswali sunna, kusoma Qur'an, kadhalika uwe na muda wa kuvifanya hivi ndani ya nyumba yako. Inawezekana umeswali salatu duha, unachukua msahafu angalau robo saa, nusu saa, unasoma Qur'an, unaendelea na habari nyingine. Nyumba inakuwa ni nyumba ya khairi, unafukuza hata vibwengo, majini, mashaitani. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, someni surat al-Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wala tastati'uha al-batala au wala yastati'uha al-batala, bimaana sahara. Isomeni suratul Baqara, hakika kushikamana na suratul Baqara ni sababu ya kufaulu, kupata baraka, na kuachana nayo ni sababu ya kupata hasara na majuto. Lakini pia wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Wako waliosema hawaiwezi kwa maana hawawezi kuhifadhi suratul Baqara wachawi. Sote tumehifadhi suratul Baqara. Maana hii tafsiri itatuweka pagumu, ukaonekana na wewe mchawi kwa sababu hujahifadhi suratul Baqara. Allah tunusuru.
Lakini tafsiri nyingine ambayo ina uwiano, wala tastati'uha wala yastati'uha al-baqara, bi maana wachawi hawaiwezi nyumba ambayo imesomwa suratul Baqara ni nyumba ambayo ina kinga. Mchawi anapotaka kumdhuru aliye ndani ya nyumba hiyo, hakika anashindwa. Ndio maana kuna baadhi ya aya kwenye suratul Baqara zimepewa upekee, mfano Ayatul Kursi, aya mbili za mwisho kwenye suratul Baqara, amana ar-rasul man qara'ahuma fil layli kafatahu, atakayezisoma usiku, katika maana ya maneno ya Mtume zinamtosheleza. Kadhalika Ayatul Kursi. Kwa hiyo ala kulli hal, alshahid ni kwamba tulipokuwa tunakazia, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaswali swala za sunna nyumbani kwake. Hivyo Muislamu unatakiwa ulitambue hili, nawe baadhi ya swala za sunna uwe unaziswali nyumbani kwako. Kadhalika uwe na muda wa kusoma Qur'ani ndani ya nyumba. Maal asaf, baadhi ya Waislamu hata kupata msahafu ndani ya nyumba yake ni muhali, si kitu cha kawaida. Ni maana ndani ya hiyo nyumba hapasomwi Qur'an, lakini unaweza ukaingia kwenye hiyo nyumba, sitting room, kuna picha za huyo bwana tangu akiwa chekechea, ameingia primary, yuko sekondari, yuko chuo, kavalishwa lile joho na kofia lile la kupokea madigrii, kaeka pale. Baada ya kuoa kuna picha pale yeye na mwenza wake na mtoto wa kwanza wako pamoja, yani picha zimefuatana hivi, utasema paa la nyumba. Haya, msahafu uko wapi? Haya, msahafu wa nini? Msahafu ipo siku hizi kwenye Qur'ani, kuna soft copy kibao ipo, yani kwenye simu, ukitaka unapakua tu app ya Qur'ani unasoma. Hiyo unayo hiyo app? Hana pia. Kwa hiyo nyumba zimekaa kama museum, kila kona ukiingia kumejaa picha. Na haya taban ni makosa. Kuna vitu vya muhimu kuwepo nyumbani, si mapicha picha haya ambayo tunabandika ukutani. Bali kuna mwingine inawezekana amejenga nyumba yake tangu ahamie mwaka wa 5, hajawahi kuswali hata raka moja ndani ya hiyo nyumba. Na usikute umekwenda kama mgeni, labda unataka kupata sunna yako pale, mashallah, bwana, kibla wapi? Kwa kweli sina uhakika hapa, tukiangalia msikiti wa jirani itakuwa huko, nafikiri itakuwa huko. Maana yeye hajawahi kuswali katika hiyo nyumba. Sasa nyumba kama hii kuwa na vibwengo ni kitu cha ajabu. Inawezekana ikawa ndio wakazi na ndio majirani wa huyu bwana katika makazi yake haya. Almas'alatu sabia, tumemaliza namna ya kuswali witr na idadi ya rakaa za sala ya witr. Almas'ala sabia, nukta ya saba, jambo la saba, alawqatu almanhiyu anin nafilati fiha, nyakati ambazo tumekatazwa kuswali swala za sunna. Taban swala za faradhi zimewekewa wakati wake, na Allah akatwambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, na katika amali bora as-salatu ala waqtiha. Kwa hiyo nyakati za swala za faradhi zinajulikana na ndio hizo, lakini kuna baadhi ya nyakati tumekatazwa kuswali, bimaana swala za sunna. Qala hunaka awqatun nuhiya an salati at-tatawwu'i fiha illa mastuthniya wa hiya awqatun khamsa. Kuna nyakati tumekatazwa kuswali swala za sunna isipokuwa zile swala zilizovuliwa kwenye hukumu hii. Wanasema tutakuja kuona ni dhawatul asbab min as-salawat, labda swala zenye sababu kwamba lazima ziswaliwe wakati huo, japo kuna maneno yanachuoni pia atakuja mwishoni huku. Qala wa hiya awqatun khamsa, na nyakati zenyewe ni tano. Hizi ni tano kwa tatu, Tano tafsilan, tatu ijmalan. Kona pana tatu kwa mukhtasari, kona pana tano kwa mukhtasari tatu. Al-awwal, wakati wa kwanza ni mba'di salati subhi, baada ya swala ya asubuhi, hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka jua litakapochomoza.
Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la salata ba'da salati al-fajr hatta tatlu'a ash-shamsu, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwa hakuna swala inayoruhusiwa kuswaliwa baada ya swala ya alfajiri mpaka jua litakapochomoza. Ndio maana baada alfajiri hakuna tena baadia. Huo ni wakati wa kwanza. Athani, wakati wa pili, min tulu'i shamsi, kuanzia jua linapochomoza, hatta tartafia qadra rumhin fi ra'yi al-aini, mpaka lipande kiasi cha mkuki kwenye mtazamo wa jicho. Kwa hiyo ukiangalia huu wakati wa pili ndio ule ule tu wa kwanza, sababu kuanzia baada alfajiri mpaka jua linapochomoza, na linapochomoza pia uruhusiwi mpaka liinuke juu kidogo kiasi cha mkuki. Taban unalikadiria kwa macho. Wa huwa qadru mitrin takriban, na ni kiasi cha kupanda mita moja. Mkuki mita moja, mkuki ni kidogo, havijaachana sana. Wayuqaddaru bilwaqti bihawali rubi sa'atin au thuluthiha, na kwa makadirio ya dakika ni takriban kama robo saa hivi, takriban kama robo saa au theluthi ya saa. Theluthi ya saa ni dakika ngapi? Ha? Dakika 20. Naam. Wayuqaddaru bilwaqti bihawali rubi sa'atin au thuluthiha au thuluthi saa, kati ya robo saa mpaka dakika 20 kuanzia pale linapochomoza. Bimaana linapoanza kuchomoza unaendelea kusubiri na kujizuia kuswali mpaka wastani wa kupita robo saa dakika 20. Na taban makadirio ya wakati sasa hivi ndio mepesi zaidi kwa wengi kuliko kulitazama hilo jua lenyewe. Qala fa idha irtafa'at ash-shamsu ba'da tulu'iha qadra rumhin faqad intaha waqtu an-nahi, jua linapoinuka juu kuanzia muda ule linachomoza likainuka juu kiasi cha mkuki, muda wa kukatazwa kuswali unakuwa tayari umeshaisha, hapo ruhusa kuswali. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li'Amr ibn Absata, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Amru ibn Absa, salli salata subhi, sali sala ya asubuhi, thumma aqsir ani salati, yani thumma kuffa ani salati, kisha acha kuswali, hatta tatlua ash-shamsu hatta tartafi'a, mpaka jua lichomoze na mpaka liinuke. Walihadithi Uqba ibn Amir al-ati, lakini ushahidi mwingine ni hadithi ya Uqba ibn Amir ambayo itakuja kwenye saa ya tatu au kwenye muda wa tatu. Kwa hiyo muda wa pili wa katazo ni kuanzia jua linapochomoza mpaka linapoinuka juu kiasi cha mkuki. Qala wathalithu ay walwaqtu thalithu, na wakati wa tatu katika nyakati za katazo, inda qiyami shamsi, pale jua linaposimama, liko katikati hapa, wanasema kwenye moyo wa mbingu au kwenye ini la mbingu katikati. Inda qiyami shamsi hatta tazula ila jihati algharbi, pale jua linapokuwa kati mpaka lianze kumili kuelekea magharibi. Wayadkhula waqta dhuhri, na hapo unakuwa umeingia wakati wa dhuhuri, bi maana jua linapokuwa katikati, muda huo ni marufuku kuswali. Lihadithi ya Uqbata ibn Amir. Huu muda tukiukadiria inakuwa saa ngapi? Au inategemea na majira, lakini mara nyingi watu wanataja sita sita hapo, kijua ndio kinakuwa kiko utosini. Muda huu hakuna swala ya kuswaliwa, lakini jua likishaanza kumili utaona linakupiga upande wa huu, hata kwa mbali na kivuli kinaanza kukukataa. Kwa hiyo pale linapokuwa utosini ni wakati wa katazo. Kwa hadithi ya Uqba ibn Amir radhiallahu ta'ala anhu amesema, Thalathu sa'atin kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanhana an nusalli fihinna wa an naqbura fihinna mautana. Nyakati tatu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatukataza kuswali ndani ya nyakati hizo na kuzika, kuswali na kuzika. Wakati wa kwanza, hina tatlu'u ash-shamsu bazighatan hatta tartafi'a, pale linapochomoza jua wazi mpaka liinuke. Taban ni kule kuinuka kiasi cha mkuki. Tayib. Wa hina yaqumu qa'imu dhahira hatta tazula, na pale linaposimama utosini mpaka lianze kumili upande wa magharibi. Wa hina taqumu qa'imu dhahira, yani qa'imu dhahira ni ule wakati wa mchana, na pale unaposimama mchana jua likawa utosini ni haramu, ni marufuku kuswali mpaka lianze kuteremka. Wa hina tatadayafu lilghurubi hatta taghruba, na pale linapoanza kuzama mpaka lizame kabisa. Wa hina tatadayafu yani tamilu lilghurubi, na pale jua linapoanza kumili, taban baada al-asr hiyo linapoanza kutumbukia. Wa hina tatadayafu lilghurubi hatta taghruba. Qala wa ma'na tatadayafu lilghurubi tamilu lilghurub. Kama ni hadithi imetaja nyakati tatu, ndio nyakati asili, lakini kwenye mnyambuo nyambuo ndio tunatoa nyakati tano, lakini asili ni hizi tatu. Warabi'una, wakati wa nne, min salati al-asri ila ghurubi shamsi, ni kuanzia baada ya sala ya alasiri mpaka kuzama kwa jua. Hapo pia hakuna sunna hapo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, la salata ba'da al-fajri hatta tatlu'a ash-shamsu wala salata ba'da salati al-'asri hatta taghiba ash-shamsu. Hakuna sala baada ya sala ya alfajiri mpaka jua lichomoze, na likichomoza mpaka liinuke kiasi cha mkuki. Na hakuna sala baada ya sala ya alasiri mpaka jua lizame. Na Mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kuonekana anaswali baada al-asr. Wameeleza baadhi wanachuoni kwamba ile alikuwa anaswali qadaan, alikuwa analipa sunna iliyompita katika sunna alizokuwa anadumu nazo, wallahu aalam. Tayib, wal waqtu al-khamis, na wakati wa tano, idha shara'at fil ghurubi, pale linapoanza kuzama. Unaona huu wakati wa tano umeshikana na wakati wa nne, kama ambavyo wakati wa kwanza umeshikana na wakati wa pili. Wakati unaojitegemea ni wakati wa tatu. Kwa hiyo kama wa kwanza na wa pili umeshikana, ndio maana unatajwa kuwa ni mmoja. Kama wa nne na watano umeshikana, pia unatajwa kuwa ni mmoja, na huu watatu ambao unajitegemea ndio watatu. Idha shara'at fil ghurubi hatta taghiba kama taqaddama fil hadithi. Wakati wa tano katika nyakati za katazo ni pale jua linapoanza kuzama mpaka lizame kabisa. Qala fatakunu hadhihi alawqatu alkhamsa mahsuratun fi thalathi awqatin. Kwa hiyo hizi nyakati tano ziko ndani ya nyakati tatu ambazo ni min ba'di salati alfajri hatta tartafi'a ash-shamsu qadra rumhin. Kwa lugha nyepesi ni baada ya alfajiri marufuku kuswali mpaka jua lichomoze liinuke kiasi cha mkuki. Wa hina yaqumu qa'imu dhahirati hatta tazula ash-shamsu, na pale mchana jua linapokuwa utosini mpaka lianze kulala magharibi. Wa min ba'di salati al-asri hatta yatimma ghurubu ash-shamsi, na baada ya sala ya alasiri mpaka jua litimie kwenye kuzama. Na taban likishazama tena ni magharibi hiyo. Qala amma hikmatu nahyi, kwa nini nyakati hizi tumekatazwa kuswali? Amma hikmatu nahyi, amma hikma ya katazo hili, yani an-nahyu ani salat fi hadhihi al-awqat, faqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Mtume alayhi salatu wassalam amebainisha anna al-kuffara ya'buduna ash-shamsa 'inda tulu'iha wa inda ghurubiha. Makafiri wanaabudu jua pale lichomozapo na pale lizamapo, waabudu jua hao. Fatakunu salatu almuslimi fi tilka alawqat fiha mushabahatun lahum. Kwa hiyo Muislamu kuswali kwenye nyakati hizo ni kama vile anajishabihisha na kujifananisha nao. Fa fi hadithi Amr ibn Absata, kwenye hadithi ya Amr ibn Absa, fa innaha, hakika hilo jua. Hadithi ya Amr ibn Absa tuliona huko, salli salata subhi thumma aghsil ani salati hatta tatlu'a ash-shamsu hatta tartafi. Kwa hiyo hadithi inaendelea na katika yale yaliyomo, fa innaha, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, hakika jua tatlu'u hina tatlu'u baina qarnai shaytani, huchomoza muda lichomozapo baina ya pembe mbili za shetani. Sema jua likichomoza shetani anaenda kutega pembe mbili kule mashariki, kama vile jua linachomoza kwenye pembe zake, kuwarubuni hao wanaomwabudu, kama vile na yeye ana mamlaka na jua. Kwa hiyo wanamsujudia shetani wao wakimuhusisha na jua. Wa hina idhin, na wakati huo lichomozapo, yasjudu laha alkufar, makafiri hulisujudia. Hawa ni majusi, lakini inawezekana mpaka wa zama hizi kuna ibada za asubuhi jua linapochomoza, na nafikiri pia kuna za jioni jua linapozama. Sina uhakika sana, lakini nafikiri hivi vitu vitakuwa bado vipo. Ya asubuhi jua lichomozapo na la jioni, au ibada za jioni jua linapozama. Maneno ya Mtume haya alayhi salatu wasalam. Kisha hadithi ikaendelea ikasema, fa innaha ay fa inna shamsa taghrubu hina taghrubu baina qarnai shaytan, pia pale lizamapo huzama baina ya pembe za shaytan. Wa hina idhin, na wakati huo linapozama, yasjudu laha alkuffar, makafiri hulisujudia. Tayib, hii ni hikma ya katazo kwenye nyakati hizi mbili, linapochomoza na linapozama, ili tusijifananishe na makafiri ambao hulisujudia jua wakati huo. Tayib, huu mchana nao kuna nini? Qala hadha an waqti tulu'i shamsi wa waqti ghurubiha. Hii ni hikma ya katazo pale jua lichomozapo na pale lizamapo. Wa amma an waqti irtifaiha wa qiyami qaimi dhahira, ama hikma ya katazo pale jua linapokuwa utosini, faqad bayyana sallallahu alayhi wa alihi wasallam illata an-nahyi fi al-hadithi as-sabiqi nafsihi faqal, Bwana Mtume kadhalika amebainisha ila ya katazo, sababu ya katazo, hikma ya katazo kwenye hadithi hii hii ya Amr ibn Absa, na katika yale yaliyokuja, fa inna hina idhin tusjaru jahannam, wakati huo wa mchana jua linapokuwa utosini, moto wa jahannam ndo unazidi kukokwa, yani unaongezewa moto, unaongezewa makali. Ndio maana hata jua yenyewe linakuwa kali. Na Mtume alayhi salatu wassalam alieleza, na tuliona hiyo hadithi ya Ibrad, abridu fa inna shiddata alharri min faihi jahannam. Wakati wa jua kali sana ni sunna kuisogeza mbele sala ya adhuhuri mpaka paanze kupoa poa wakati wa jua kali. Almuhimu isogezwe mbele kiasi ya kwamba lile jua lipungue makali, na huanza kupungua makali pale linapoanza. Kwa hiyo kadri linavyoelekea magharibi ndio makali yanapungua, na kadri linavyopanda kutoka mashariki kuja hapa katikati ndio makali yanaongezeka yanaongezeka mpaka likiwa katikati ndio yanakuwa mishtadi, yanafikia kilele. Kwa hiyo linapoanza kuzama kuelekea magharibi yanaanza kupungua pungua mpaka linazama, inakuwa khalas. Kwa hiyo kuna kipindi jua linakuwa kali, nyuzi joto zinapanda. Sisi Tanzania zikipanda sana nyuzi joto ngapi huko? 30, sijui 32. 35 sana zimekuwa nyingi. Kuna baadhi ya nchi 30 yani ndo alhamdulillah, hali ya hewa safi, zinapanda mpaka 40.
45, kuna sehemu nyingine mpaka 50. Yaani ikija Tanzania tunakufa hiyo. Kuna nchi ukienda alafu ukija Tanzania wanakwambia Dar es Salaam kuna joto, Dar es Salaam kuna jasho, hamna joto. Joto liko huko. Yaani jua linamulika hivi, linadunda kwenye ardhi, ardhi yenyewe haipokei, inaleta juu. Maana hii ardhi yetu mashallah kijani kibichi kimetawala. Nafikiri pia inasaidia katika kunyonya nguvu za jua. Sijui na science ninasemaje. Lakini mazingira yetu ni rafiki na jua. Kuna nchi bana, zile nchi ambazo mvua ikinyesha, yani mwaka mzima mvua haijanyesha, lakini mvua ya siku moja inakaa wiki mbili juu ya ardhi. Udongo qi'an ni udongo ambao unashika maji hivi, maji hayanyonywi. Kwa hiyo hapo likija likipiga jua, jua linarudi. Kwa hiyo chini mvuke, juu nini? Jua linamulika. Kwa hiyo ala kulli hal, Mtume ameelekeza kwamba jua linapokuwa kali sogezeni muda wa dhuhuri. Fa inna shiddata alharri min faihi jahannam, hakika jua kali inatokana na pumzi ambayo jahannamu inapumua. Pumzi ambayo jahannamu inapumua. Kwa hiyo ukiangalia lile, ukija kuangalia hili pia, huu ni mchana, jua liko utosini. Kwa nini tusiswali? Fa inna hina idhin tusjaru jahannam, muda huo jahannam nayo inakokwa na inachochewa. Qala fala tajuzu salatu at-tatawwu'i fi hadhihi al-awqat, haifai swala ya sunna kwenye nyakati hizi tano, illa ma warada ad-dalilu bistithnaihi, isipokuwa zile swala ambazo zimekuja dalili kuzivua kwamba swala hii inaswaliwa muda wote. Kwa hiyo hata wakati wa katazo inaswaliwa, hizo zinakuwa ni kesi maalum. Anasema karakaata tawafi, kama rakaa mbili za tawafu. Taban baada tawafu inasuniwa kuswali rakaa mbili tena khalfa maqami Ibrahim, nyuma ya maqam Ibrahim. Hii ndio Al-Kaaba, Al-Hajar al-Aswad iko hapa, maqamu Ibrahim nafikiri iko maeneo haya takriban. Kwa hiyo ni sunna baada ya kumaliza tawaf mizunguko saba ambayo inaanzia Al-Hajar al-Aswad na inaishia hapo, unakuja hapa nyuma ya maqam Ibrahim na unaswali rak'atain. Maqam Ibrahim inakuwa nyuma mbele yako. Taban idha sanahat laka al-fursa, kama utakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kama kuna zahma tusalli fi ayi makanin fi al-masjid, fi ayi makanin tayassara laka fi al-masjid al-haram. Kwa hiyo hii wakati wote unapiga. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ya bani Abdi Manaf, enyi ukoo wa Abdi Manaf, la tamna'u ahadan tafa bihadha albayt wa salla fi ayata sa'atin sha'a min laylin aw nahar, msimzuie yoyote ambaye atafanya tawafu katika nyumba hii, yani al-Kaaba, na akaswali saa yoyote usiku au mchana, msimzuie. Qala wakadhalika qada'u sunnati al-fajr ba'da salati al-fajr, lakini kadhalika katika swala zilizopewa umaalum ni kulipa sunna ya alfajiri baada ya swala ya alfajiri. Na hii kulipa ni kwa yule ambaye ada yake na desturi yake ni kuswali sunna ya qabla alfajr. Ikatokea dharura hakudiriki sunna ya qablia, labda ameamka dhaqa alwaqt, anaruhusiwa kulipa baada alfajr. Ama kwa yule ambaye goigoi mpaka ametengeneza utaratibu kwamba mimi nitaswali baada alfajr, si kuna fursa ya kulipa, wewe unalipa umpitwa na nini? Sababu anayelipa ni yule aliyepitwa, na wewe huswali hata ukiamka mapema, kwa hiyo maana yake hujapitwa. Qala wa qada'u sunnati dhuhri ba'da al-'asri, Na kulipa sunna ya adhuhuri baada ya alasiri. Yani inawezekana ni sunna ya baadia, baada dhuhuri ukawa umeshughulishwa, hukuweza kuswali hiyo qablia, ukaja ukaiswali baada al-asr qada'an. Qala wala siyama idha jamaa adh-dhuhra ma'a al-asr, hasa hasa pale mtu anapokusanya dhuhuri na alasiri. Taban jam'u ta'khir, sababu atakuja kuiswali alasiri, na inaruhusiwa kuswali sunna za swala husika hata pale unapozikusanya. Unakusanya maghrib na isha, unaruhusiwa kuswali qablia au baadia ya maghrib na kuswali pia baadia ya al-isha. Qala wakadhalika, vile vile katika zile zilizoruhusiwa, fi'lu dhawati al-asbabi min as-salawati, kuswali swala zenye sababu maalum, ka salati al-janaza, kama sala ya jeneza, wa tahiyati al-masjidi, na sala ya kuamkua msikiti. Kuamkia, kuamkua, msikiti hauamkiwi, waamkua. Allahu aalam, Waswahili wenyewe watajua, lakini ndio humo tunapokusudia tahiyatul masjid, kuamkia msikiti, tahiyatul masjid, kuamkua msikiti. Taban ni zile raka mbili unazosali pale unapoingia msikitini, ni sunna kabla aljulus kuswali rak'atain, na ndio maana hata mtu anapoingia mutaakhiran na khatibu yuko juu ya mimbar anahutubia, ni sunna swali rak'ataini khafifataini. Na Mtume alishawahi kumsimamisha mtu kwamba swali rakaa mbili na ziswali kwa kuzipunguza, yani ziwe hafifu. Qala salati alkusufi, vile vile swala ya kukamatwa kwa jua ni katika swala zilizokuwa na sababu, zenye sababu. Yani mfano jua limeshikwa ndio hiyo saa 6 ndio limeshikiwa hapa hapa likapotelea hapo, ni wakati nahi, lakini ndio limeshashikwa, tumepata sababu, tunaswali salatul kusuf. Taban tutakuja kuiona salatul kusuf na jinsi inavyoswaliwa. Qala wakadhalika qada'u alfara'id alfa'ita fi hadhihi alawqat, vile vile mtu kulipa swala za fardhi zilizompita anaruhusiwa kulipa ndani ya nyakati hizi. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, man nama an salati au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, atakayelala mpaka akapitwa na swala na atakayesahau mpaka akapitwa na swala, basi aiswali mara tu atakapoikumbuka. Kwa hiyo hata kama utaikumbuka wakati nahi, unaiswali muda huo huo. Yani tujalie umepitwa na usingizi salatul asri hukuiswali, unakuja kuamka ndio jua linazama, unatawadha, unaswali arba rakat li salati al-asr. Qala wa lianna al-fara'id daynun wajibu al-ada, na kwa sababu swala za faradhi ni deni ambalo ni wajibu kulilipa, fatuadda mata dhakaraha al-insan, litalipwa muda ambao yule mdaiwa atalikumbuka deni hilo. Hizi ni nyakati 5 kwa 3 ambazo tumekatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuswali swala za sunna, isipokuwa zile ambazo zimekuja kuvuliwa kwenye katazo hili zikapewa hukumu ya kufaa kuswaliwa ndani ya nyakati hizi. Hapa ni mwisho wa mlango wa 5 huu ambao unazungumzia salatu tatawwu, mlango wa 5 ambao unazungumzia salatu at-tatawwu. Utakaofuata ni mlango wa 6 ambao tutaanza nao insha Allah taala majlisi ijayo, na tutaanza kuzungumzia sujudu sahwi, sujudu tilawa na ashukur, sijida ya kusahau, sijida ya kisomo na sijida ya shukurani. Hizi zote ni aina ya sijida tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tutakuja kuona sijida ya kusahau ni ipi, inasujudiwa wakati gani, kwa utaratibu gani. Kadhalika sijida ya kisomo ikoje, Inafanyikaje? Kadhalika sijida ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Hakika haya yote ni mambo nyeti ambayo Muislamu anatakiwa ayajue, maana anayaishi. Kusahau ndani ya swala kupo, kuisoma Qur'ani ukakutana na aya zenye kuelekeza kusujudu, pia tunasoma Qur'ani. Lakini kadhalika neema mbalimbali tunakuwa nazo. Allah anatuneemesha kila uchao. Ni wakati gani basi unapopata neema unatakiwa usujudu shukran lillahi tabaraka wa taala. Hayo yote insha Allah taala majibu yake tutaanza kuyaona kuanzia majlisi ya juma lijalo. Tutoe mukhtasari wa mlango wa tano kwa ujumla ambao unazungumzia salatu at-tatawwu. Tumeona muradi wa salatu at-tatawwu, maana ya salatu at-tatawwu ni swala isiyokuwa ya faradhi. Kwa lugha nyepesi kwetu tunasema swala ya sunna. Fadhila zake tumeziona kuwa ni sababu ya kupendwa na Allah azza wa jalla, lakini miongoni mwa hikma ambazo kwa ajili yake tumewekewa utaratibu wa kuswali sunna ni kuzidisha katika mlango wa kheri, lakini pia kutengeneza swala za hakiba ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kuziba mianya itakayoonekana kwenye swala za faradhi. Baada ya hapo tukaenda kwenye vigawanyo vya swala za sunna, tukaona kwamba imegawanywa swala ya sunna au swala za sunna zimegawanywa sehemu mbili. Swala zenye nyakati maalum, hizi zinaitwa an-nawafilul muqayyada, kama vile sunanur rawatib, swala ya witr, swala ya duha na swala ya kusuf. Hizi swala zina nyakati maalum. Kigawanyo cha pili ni swala ambazo hazijawekewa nyakati maalum, hizi zinaitwa an-nawafilul mutlaqa. An-nawafilu al-mutlaqa. Vile vile tukaona swala ambazo inasuniwa kuziswali jamaa katika swala za sunna, salatu tarawih, swala ya kuomba mvua na swala ya kushikwa kwa jua au mwezi. Baada ya hapo tukaona idadi ya sunanur rawatib, rakaa zake ni rakaa 12, na tukaona utaratibu wake kuwa ni 4 kabla dhuhri, 2 baada dhuhri, 2 baada al-maghrib, 2 baada al-isha na 2 kabla ya alfajiri. Kisha tukaanza kuzungumzia swala ya witr, tukaona hukumu yake ni sunna muakkada na fadhila zake ni swala inayopendwa na Allah azza wa jalla, na Mtume alayhi salatu wassalam ameihimiza kwa lugha hiyo kwamba swalini witr, hakika Allah naye pia ni witr. Tukaona wakati wake kwamba ni kuanzia baada salati al-isha mpaka inapoingia alfajiri ya kweli, japo muda mzuri zaidi kuswali swala ya witr ni mwisho wa usiku au usiku wa mwisho. Lakini pia tukaona namna inavyoswaliwa swala ya witr na idadi ya rakaa zake. Idadi ndogo zaidi ni rakaa moja, lakini unaweza ukaiswali rakaa tatu kwa salamu mbili au kwa salamu moja pasi na kushabihiana na sala ya maghrib. Bimaana unapoiswali rakaa tatu kwa salamu moja, baada ya rakaa ya pili hukai tahiyatu, bali unasimama moja kwa moja. Lakini kadhalika unaweza ukaswali swala ya witr rakaa saba kwa salamu moja, ukawa unaziswali mfululizo, kama ambavyo inawezekana kuswali rakaa tano kwa mfululizo ukakaa tahiyatu na kutoa salamu kwenye rakaa ya tano. Kisha tukahitimisha na kutaja nyakati ambazo tumekatazwa kuswali swala za sunna, nazo ni nyakati 3 kwa 5. Wakati wa kwanza ni baada ya sala ya alfajiri mpaka jua lichomoze. Wakati wa pili ni pale jua linapochomoza mpaka liinuke juu kiasi cha mkuki, wastani wa robo saa au dakika 20. Wakati wa tatu ni pale jua linaposimama utosini mchana au katikati ya mchana. Na wakati wa nne ni baada ya sala ya alasiri mpaka kuzama kwa jua. Wakati wa tano ni pale jua linapoanza kuzama mpaka liishe kabisa kwenye kuzama. Nyakati hizi tumekatazwa kuswali swala za sunna, isipokuwa zile swala ambazo zimepewa maalum kama rakaa mbili za tawaf au kulipa sunna ya alfajiri baada ya alfajiri au sunna ya dhuhuri baada ya alasiri. Kadhalika swala nyingine zenye sababu kama vile swala ya kuwa mkuu wa msikiti, swala ya kushikwa kwa jua au swala ambayo ni ya faradhi kwa yule ambaye anailipa, ima ilimpita kwa kusahau au ilimpita Kwa kulala. Haya ndiyo tuliyasoma kwa mukhtasari kwenye mlango wa 5 ambao ulizungumzia salatu at-tatawwu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atunufaishe kwa elimu aliyotujalia na aturuzuku elimu yenye manufaa nasi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.